Sana.
Unamfahamu vizuri?
Ah.
Ahmed Ali alisema kwamba mechi pekee za kuchukua ubingwa wa msimu huu za Simba zimebaki mbili tu. Ushindi dhidi ya Azam kwenye Mzizima Dabi na ushindi dhidi ya Young Africa tarehe 8 ya mwezi huu, kwamba akipata matokeo katika mechi hizi mbili, maanake ubingwa uko mwepesi kwa upande wa Simba Sports.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mipango ya Yanga na wenyewe wanasema hivyo hivyo kwamba wakipata ushindi mbele ya Simba tarehe 8 ubingwa ni mwepesi.
Ndio. Yeah.
Sasa mzee Mpili yeye alikuja na hoja hii hapa, hoja ambayo anasema kwamba Simba Sports wamekuja na neno lao la ubaya ubwela, ambao wamejificha kwenye neno la ubaya ubwela, wanafanya vitu vingine ambavyo ni nje ya uwanja, ambavyo pia wameshaona wao kama wazee, wamechungulia, wameona kwamba kuna kitu Simba amefanya ili Yanga asipate ubingwa msimu huu, na akitumia mbinu mbalimbali mnyama Simba ili kuweza kumdhoofisha kuwadhoofisha Young Africa. Msikilize hapa mzee Mpili, afu tunarejea punde.
Mimi nakusaidia. Simba sasa hivi wana mikakati yao. Mechi kama Yanga anacheza, wana mikakati ya wachezaji wa Yanga, hiyo mbinu ishatumika. Wao watoe kadi katika wachezaji wa Yanga wanaaminika, wakae benchi siku ya mechi ya Simba na Yanga wasicheze.
Hivi tumesikia yote kama wamepanga mikakati ya kusema wachezaji kadhaa watapewa kadi kusudi mechi ya Simba na Yanga wasicheze.
Sisi hiyo ndio unaambiwa hiyo Simba wako nalo katika dabi hilo.
Wewe unalijua hilo? Yaani wameshapanga kuna baadhi wakicheza Simba na Yanga,
Mimi nimekulia wapi? Mimi nalijua na vitendo vilivyofanya Simba vingi nishavitambua. Hivi leo ninapokuambia washachukua majina ya wachezaji wa Yanga, washawaandika katika mtoto aliyokufa, nakwambia kweli. Na live hiyo nakwambia live kapasue.
Maiti
Kasema Mzee Mpili maiti ya mtoto aliyokufa, washaandika majina, viongozi wa Simba wakamzike, wachezaji wa Yanga wameandika.
mechi zishakuwa ngumu kwenu.
Sikiliza, wewe, hiyo sio kazi yako.
mimi na
Hiyo sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako. Nakwambia wanachukua kitambaa cha Yanga, bendera, ndio wanafanya sanda ya kumzikia huyo mtoto. Hiyo habari sisi tushaipata. Wafanye lolote wanalofanya, sisi tunalijua. Sisi nakwambiaje, mpira sisi tunacheza, sisi ubingwa tunacheza ndani ya pichi, hatuchezi kama madudu wanafanya wao. Wao miaka minne wamefanya mambo chungu mzima, wameitwa wazee kuipiga vita Yanga kwa misingi hiyo, wakaita jina lao la ubaya ubwela, ndio tunauona, lakini wasije kuumia wao wakaja kulalamika katika Yanga. Wameandika majina, nakwambia hii mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 ndio kafara hiyo inafanywa.
Mzee Mpili anawaka kweli kweli huko.
Hapa tu.
Kaduguda anasema nini?
Anatapatapa, anaongea vitu ambavyo hata havina hata maana wala havina mahusiano na mpira.
Sasa mbona wewe unacheka?
Nashangaa, unajua kuna mtu anazoa umaarufu ambao hata hajauhangaikia. Sasa kuna mahusiano gani hayo anayosema na mpira?
Havihusiani.
Havina uhusiano.
Lakini kuna ubaya ubwela anautaja hapo.
Hilo ni slogan tu. Hata mimi wakati naongoza Simba tulikuwa na Bwana Haji Manara tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hii inakupa shida gani?
Si ndio inampa shida kwamba huo ubaya ubwela umeanza kufanya kazi, wanauona.
Na ukisikia yani mtu yoyote wa Yanga anakwambia Simba wanacheza mechi zetu, kama ni kiongozi hafai. Na kiongozi wa Simba anayekwambia Yanga wanacheza mechi zetu, basi hafai kuwa kiongozi.
Hapo hamna kitu hapo.
Hakuna kitu.
Hamna kiongozi hapo.
Yaani wewe unataka ucheze Simba alafu Yanga kuunge mkono? Inawezekana hiyo? Au Yanga ucheze Simba wakuunge mkono? Haiwezekani.
Hivi kwa mfano hawa wasemaji tunaweza tukawaita ni viongozi?
Sio pase. Mimi kwangu msemaji sio kiongozi. Kiongozi ni yule mtu ambaye amepewa dhamana ya kuweza kufanya hata maamuzi. Yule anatumwa kusema ambayo klabu inataka yasemwe.
Okay.
Akiongeza ya kwake ni yeye. Na ndio maana wengi wanaishia kwenye matatizo. Maana unasikia sijui kwenye mahakama sijui anatakiwa atoe fidia, maana pale kaongea ya kwake sio aliyotumwa na klabu.
Kabisa. Ameitwa kwenye kamati ya maadili. Okay.
Umenielewa vizuri?
Hapo nimekuelewa.
Kwa neno la Mpili wewe huna shida naye.
Yule ni bla bla tu, anataka umaarufu tu. Anaongea mambo ya uhusiano na mpira.
Sio kweli haya anayozungumza.
Haya na ukweli gani sasa?
Kwa mfano mtu kachukua mtoto, maiti ya mtoto kapeleka sijui Muhimbili, katoa Muhimbili, kapeleka sijui makaburi ya Kisutu. Sasa inahusiana nini na mechi ya Simba na Yanga?
Havihusiani.
Havihusiani. Sasa kwa mfano Yanga wamewafunga Simba mara 4. Sasa hiyo inahusiana nini? Simba wangekuwa wanayajua hayo kama yanaweza kuzuia, wangekubali wafungwe mara 4?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hizi ni kutaka kuwaondoa watu Kwenye njia.
kwenye njia.
Na Simba wanaweza wakahadaika wakaondoka kwenye njia. Ndio maana mimi wakati ule niko Simba nikamwambia wewe kama fundi njoo Kigoma tukutane.
Mzee Mpili. Ulimuita?
Nilimuita Kigoma.
Ah bwana.
Kabisa.
Kwa alikuja au?
Asubutu.
Kwa anakuogopa?
Ah, sijui.
Ah, Kaduguda, Kaduguda, Kaduboi, Kaduboi.
Wewe unaweza njoo. Njoo Lake Tanganyika.
Tuonyeshane umwamba.
Tuonyeshane nani zaidi.
Wewe si Mpili? Wewe ni Kaduguda.
Ukinifunga mimi sirudi da. Nilimwambia. Nabaki huko si ndio kwetu.
Kwamba ukimfunga
akinifunga yeye kule Kigoma, mimi sirudi da, nabaki Mechi ya Simba na Yanga.
Hiyo ilikuwa ni mechi gani? Kombe la shirikisho.
Lilikuwa kombe gani lila?
Ilikuwa Azam Sports Federation Cup.
Ndio hiyo shirikisho.
FA ya Tanzania.
Nikamwambia wewe ukinifunga kule Kigoma, mimi sirudi, nitabaki kule kule kwetu.
Kwa alikuja.
Nyumba yangu ya Dar es Salaam tauza watu wanunue.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa.
Drip ya kwanza katika maabara ya michezo Source Laboratory, habari za ndani taifa.